Mapovu tupo naye hapa baada ya mchezo wa bwana, ni 10-0 au 6-0?
Hii 10 bila.
10-0. Unaunganisha na msimu uliopita.
Ina maana Yanga kaondoka na milioni 50 kwa Vital'O peke yake. Haki ya Mungu, milioni 50. Usajili wa mchezaji fulani hapo ubaya ubwela. Shashusha chuma. Milioni 50.
Ndio. Chama kitakata.
Bana Chama inabidi ifikie moment Chama Clatous Mwamba wa Lusaka tuache kumfananisha na hizi takataka zingine hizi za kuokota okota. Oya, huyu jamaa katuacha mbali sana baadhi ya wachezaji wa ligi zetu. Wa Chama ni mpya. Chama ni new. Yaani Chama huyu anaendelea kutudhalilisha na anatugombanisha. Na hichi kitu nilikiwaza kwamba Chama akirudi kwenye fomu tutaanza kutukanana sisi kwa sisi. Kwanza walomruhusu waondoke, alafu pili ni kwa hawa walompokea wanavyomtumia. Wa Yanga wanamtumia katika matumizi sahihi Clatous Chota Chama, na Clatous Chota Chama anazidi kuprove kwamba yeye bado yumo. Kwa hiyo kuendelea kuprove kwake bro, Chama ni mpya.
Mchome.
Chama kwa mara ya kwanza tena namuona anakimbia dakika 90. Dakika 90 ana pace. Leo ana assist 5 6 wewe. Chama ana assist kama 5 hivi na goli.
Walisema ni mzee.
Kahusika kwenye magoli yote yaliyofungwa leo. Yaani kwanza mimi kwangu ule ni man of the match. Chama hachoki, pumzi anayo ya kutosha, anashambulia yani oya, mimi Chama amenikosha kuliko timu nzima ya Yanga leo.
Alikuwa anamuita mzee, anakwambia, wewe unamuita mzee.
Wanaomuita mzee, ndugu yangu, zile ni fitina za mpira. Walijaribu kuwabeza Yanga kwenye usajili, lakini mimi naamini kabisa engineer hafanyagi makosa. Yaani engineer akikaa chini akatoa dude ni dude kweli. Yaani akitoa dude ni dude kweli. Muangalie Chama ambaye Simba kwa anaanzia sabu, unajua. Ilikuwa nafikia moment Chama anaingia sabu, anaanza saido. Lakini this time muangalie Chama panga pangua na anakiwasha vibaya mno. Yaani huyu Chama kama sio MVP msimu ujao, sidhani kama kuna mtu ana uwezo wa kumtoa.
Red card pia imechangia labda pengine magoli haya.
Kwa hiyo wametenda makosa, wametenda makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Refa wa Yanga hakuwatuma wafanye yale makosa. Ni wenyewe walizidiwa, jamaa akaona mpira unaenda goli akataka aokoe, lakini refa kasimamia vizuri sheria, ile ni red card straight. Ai, red card ya pili jamaa Max ana move, jamaa kashika jezi kabembea naye. Na una njano ya kwanza unategemea nini? Kwa hiyo Vital'O alikuwa anatafuta sababu ya ionekana kwamba kafungwa ndio, lakini ana red card.
Una furaha sana Mchome.
Mimi sina huzuni, nihuzunike nini? Hii mechi ya kimataifa, unajua kuchukia mafanikio ya mwenzio kwanza ni uchawi na ni ishara ya roho mbaya. Yaani roho mbaya ni kumwona mwenzako anafanikiwa, badala wewe ujifunze na wewe ufanikiwe kama yeye, unaanza kuweka jealous. Unavyoweka jealous, hiyo ni ishara ya uchawi. Unachukiaje mafanikio ya Yanga? Kwani Yanga sikaanzia tulikotoka sisi? Yeye sehemu alipo sisi tushapita. Sasa unachukiaje mafanikio yake? This time anajitafuta, mwacheni ajitafute. Na Afrika Yanga anakuja kuwa namba 2, unajua. Ile nafasi ya pili pale Afrika anaitaka. Na within 3 season Yanga nafasi ya pili anaikamata Afrika.
Azam imeshindikana huko.
Azam wale bana ni last born wale. Azam nao mideko mingi.
Basi uka.
Endelea. Azam imemshinda huko.
Sawa. Twende na APR.
Unajua shida ya Azam wale ni last born, Azam mideko mingi. Unajua sometimes kwenye maisha ni miayusha kumpa mtoto kila anachokihitaji. Anakuwa kama broiler. Unajua ukiangalia quality ya Azam, uwekezaji walioufanya Azam sio kutolewa na APR, wanajilegeza. Ile mechi ya kwanza Azam alikuwa amalize hapa Chamazi. Sasa wewe mtu uwanja wako, mashabiki wako, umeshindwa kumtia mtu chuma 3 chuma 5, unahisi kule kwake atakufanya nini? Azam, Faisali na ukoo wake wamepigwa. Ila Faisali ana bahati mbaya sana. Yaani Fei kila anakoenda anapishana na makombe, anapishana na mafanikio. This time ni wakati sahihi wa Faisali kuja Simba. Fei inabidi uje uenjoy Simba bro, utakufa huko. Unajua Azam ni aina ya timu yenye kila kitu. Ndio timu yenye uwanja bora Tanzania, timu yenye uwanja wa kwake, timu yenye tajiri. Azam ni tajiri Bakhresa, lakini Azam ina mideko, wanaita mideko. Wamefanya usajili bora hadi mimi nikaamini kabisa Azam nafasi ya pili, NBC ana deserve kuwepo. Azam nafasi ya pili unaipataje? Ubaya Ubwela anarudi kwenye fomu yake. I believe Simba tunarudi pale nafasi ya pili. Azam analeta utoto. This time APR Simba kamfunga goli 2 bila. APR huyu anampiga Azam 2 bila. Imeniuma sana. Azam kutolewa nimeumia.
Haki ya Mungu, ulikuwa ni fahari Tanzania kuwa na timu mbili klabu bingwa na CAF wanaiana. Wote wametupa mchekechea, ule mchekechea ule. APR kwa Azam ukichukua mchezaji mmoja mmoja, APR mchekechea eti amemtoa.
Vipi kuhusu Prince Mpumelelo mwana wa mfalme? Umemshuhudia leo akiwa
Mwanangu Prince Dube tukimpigia makofi mwishowe mikono itauma. Yaani kila alichokihitaji Aziz Ki ndio hichi kinachotokea. Unajua before Aziz Ki alikuwa atamani mtu wa kumpa mipira. Lakini akamwambia Aziz Ki hatukupi forward tena, tunakuongezea na mwingine mwenye assist zake miguuni. Kapewa Aziz Ki, Dube, Chama. Gamondi ana roho mbaya. Yaani wana red card alafu anamuongeza Prince Dube. Sikuwakomoa huku.
Argentina lakini
Anamuongeza Prince Dube. Hivi anamuongeza Aziz Ki. Hii ni roho mbaya, lakini nadhani target yao imetiki, mishahara imepatikana milioni 50 ni hela nyingi sana, utaifilisi serikali. Yanga inakoelekea itaifilisi serikali. Bora wabadili mfumo kwa magoli 2 milioni 5, goli 2 milioni 5. Lakini mfumo wa milioni 5 kila goli, Yanga kila timu itakayokutana nayo itakuwa inampa milioni 10 kwenye shirikisho.
tunaisubiri Simba pia. Ndio.
Al Hilali sio timu kubwa kama Simba. Al Hilali ni timu nzuri na Simba ni timu kongwe na ni bora. Kwa hiyo Simba kwenye hatua za raundi mimi simfikirii. Labda makundi huko naweza nikawaza. Hiyo Al Hilali mapema tu tunampasua.
Asante Mchome.
Pamoja sana.
Kwanza mnajua man of the match leo ni Chama. 4 assist, 1 goal.
Amechangia kwenye magoli matatu.
Magoli 4 ka assist. Ameweza kuskola kwake moja. Mmeona alivyokuwa ana splint. Chama huyu amekuwa ni ball carrier, amekuwa ni ball possessor. Yule yule ambao walikuwa wao wanasema amezeeka hana ladha. Lakini leo hii anaonyesha vitu viwili ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Tuulize, kuna swali lingine kuhusu Chama?
Pengine aliwahi kuassist 4 huko na kufunga moja, leo kutokea.
Hakuwahi kuwa ball possessor. Alikuwa ni ball carrier, ndio maana alikuwa anaamua matokeo ya timu yao.
Lakini huku
Ni ball possessor, ni ball carrier, ana splint vibaya mno.
Kwa hiyo mnawaambiaje wapinzani?
Ai. Derby is around the corner. Derby is around the corner. Chama kafunga. Pacome amefunga. Azizi amefunga. Walikuwa wanauliza ile safu itazalisha magoli mangapi? Ni wajibu, imezalisha 3+. Kama kuna swali lingine waulize.
Wao hao babu siboke tu.
Ndio.
Kairini, performance pia ya Dube amefunga, yani kwenye kila mechi ana uhakika wa goli.
Lazima awe na uhakika wa goli kwa sababu unamwongelea Dube as a typical striker. Haumuongelei Dube kama tu forward ambaye hajui anachokifanya. Ni typical striker.
Unatoka nimesikia baadhi ya
Ndio maana tunaona kila mechi ni lazima afunge.
sijamuona, endelea. Kuna mtu mwingine pale alikuwa nani?
Ya, ndio maana tunaona kila mechi lazima afunge.
Ndio.
Naomba maswali, maswali, maswali.
Kairini, mbali na yote, Azam FC wameondoshwa kwenye michuano hii. Pengine unahisi Azam wanakwama wapi?
Jana nilikuwa na kipindi East Africa na nikasema Azam hawezi kufua dafu mbele ya APR kwa sababu zifuatazo.
Beki jeusi hajaandika kabisa.
APR walikuwa wanacheza ardhi ya ugenini, lakini ulikuwa unaona wana possess, wana press, ila bahati haikuwa kwao. Leo hii ameenda Azam kwenye ardhi ya ugenini, kocha anacheza na wakabaji wengi badala acheze na washambuliaji wengi. Sijawahi kuona mpira ambao ukiona tekniki hizo za ajabu. Sawa, una advantage ya goli moja, kwa nini unashuka dimbani kwa kuhifadhi ile goli moja? Shuka dimbani kwa kumfungua mpinzani ili upate advantage nyingine. Wao Azam ni sikio la ambalo halisikii dawa, hatuwezi kuwaongelea. Ni kati ya timu ambazo zinatunyima furaha Tanzania, hatuelewi ni kwa nini. Yeah.
Yanga mnajivunia nini hasa? Leo mmepiga chuma 6 ukijumlisha zile 4 ni
Quality ya wachezaji wetu tunajivunia, pia tunajivunia uongozi bora tuliokuwa nao. Yeah.
lolote la kuambia kwenye ligi kuu, mnaenda kuanza dhidi ya Kagera Sukari kule Kaitaba.
Kaitaba ni uwanja mkubwa kuliko Azam, tunaona kabisa unamruhusu Boka kucheza. Sina kingine cha kuongea.
Kaitaba?
Ni uwanja mzuri na unamruhusu Boka kucheza.
Unakumbuka alofunga magoli Kairini?
Leo goli la kwanza kafunga Pacome, goli la pili kafunga Clement Aziz kwa Chama, goli la tatu amefunga Dube, goli la tatu kafunga, nishasahau, lakini hao ndio walofunga leo.
Kaitaba hajafunga Dube, umeona ushasahau.
Kwa niseme nini, furaha imezidi.
Mmemkosa Baleke, mmemkosa Yao, mmemkosa Baka. Mlikuwa mnaona kama hao wachezaji hawapo uwanjani kweli?
Mimi sijaona pengo la mchezaji yoyote leo kwa sababu naona timu niliyoizoea Ndio kitu ambacho wamenipa. Wanaweza kupossess, wanafanya low blocking, wanafanya mashambulizi. Kwa nini niseme kwamba timu niliyoizoea sio hiyo? Timu niliyoizoea ndio hiyo iliyocheza.
Azam kafukuzwa, hajatolewa. Kuna kutolewa na kuna kufukuzwa. Azam kafukuzwa. Bye bye.
Shukrani sana.
Asante.